Naam, ni raha iliyoje mtazamaji kuingia kwenye kitengo hiki ngwe ya mwisho, mwamba wa lugha. Najua kwamba wengi wanafuatilia yote ambayo tunajadili. Wanafunzi sasa hivi wengi wako nyumbani katika pumziko, buraha na kadhalika. Wataalamu wengi, waandishi, watafiti wa lugha ya Kiswahili bila shaka watafaidi na kunufaika, manake tunapokutana mwambani wavua pweza, bila shaka atakayenufaika ni mfuatilizi. Na nilivyokujuza kabla ya kuingia kwenye pumziko, swala zima la hali mbalimbali, manake tuna hali katika lugha ya Kiswahili, hali ya a Bi Recho Maina, na pia tuna nge, ngeli na ngali. Walituuliza Jumamosi iliyopita wanafunzi kutoka Nakuru matumizi pamoja na ukanushaji. Kwanza tuanze na matumizi.
Naam, matumizi ya hali ya a ambayo nimeona maelezo tofauti tofauti katika usomaji wangu na nitayasema kwa hakika.
Naam.
Wale waandishi wa zamani tangu Ashton na wengine hata Baabu wameeleza kwamba hiyo ni a ya wakati usiodhihirika, kwamba kwa hakika huwezi kusema hasa kitendo kinatendeka wakati gani, na wanalinganisha na na ambayo wanasema ni ya wakati uliopo kuendelea.
Naam.
Kwa hivyo
Kwa mfano ukisema ninaandika na ukasema aandika.
naam, naam, hata naandika bado ni a, hiyo a ipo.
Aha. Naam.
Na kwa hakika hiyo a unaposema andika, pia hiyo a imebeba dhana ya nafsi ndani yake, sababu lazima nafsi iwepo.
Naam.
Kwa hivyo nafsi na wakati wa usiodhihirika. Lakini kuna maoni ya Mohamed mwaka 2001 ambaye anasema huenda tutofautishe matumizi ya a na na wakati mwingine, lakini si kila wakati. Kwa hivyo yeye anapinga maelezo ya wataalamu waliotangulia kwamba hiyo a wakati wowote inarejelea wakati usiodhihirika.
Aha.
Anasema kwamba wakati mwingine ni tofauti za kilahaja tu.
Na usiodhihirika ukimaanisha kwamba hujui kitendo kilianza lini na kitamalizika lini, utajua tu kwamba kinaendelea.
Naam, naam. Naam, lakini na unaweza kujua ni wakati uliopo.
Naam.
Naam.
Bi Mashira.
Bwana Mashira.
Mashira, bila shaka hakuna ziada mbovu, utasemaje?
Na mtasema kwamba ukweli ni kwamba utapata kwamba ule mfuatano andika, japo ni dhana isiyo dhahiri, mi napendekeza kwamba ama naona kwamba ile a inatokana inaweza kuwa ni kiwakilishi cha na, kwamba anaandika, mwingine akasema andika. Sasa utapata kwamba tunapokanusha tunasema haandiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati njeo iliyopo ambayo ni na hukanushwa na i, na ndio unaona katika kitenzi anaandika, haandiki. Ile i katika ki inakanusha njeo iliyopo. I a inakanushwa na ha ambayo vile vile hukanusha njeo iliyopo na nafsi. Ha inakanusha nafsi ya kwanza. Kwa hivyo kulingana na mimi ni kwamba hiyo na
Chatiririka utakanusha vipi?
chatiririka.
Naam.
Chatiririka unaweza ukasema kwamba hakitiririki.
Hakitiririki.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo ha ni kikanushi, ki inakanusha ni kikanushi kile kinatokea katika mwisho wa kitenzi, lakini cha pale ikanushe kile kitu ambacho kinatiririka. Naam.
Bi Maina, tutakanushaje hali ya a?
Hali ya a, acheza, hachezi. Naam. Kwa hivyo naam.
Kwa hivyo tutatumia ha.
Kwa hivyo inaenda kushadidia hilo swala la Mohamed kwamba huenda hiyo a na na ni tofauti tu za maeneo ambapo Kiswahili kinatumika.
Aha.
Naam.
Eric Kasuku anasema kwamba heko mabingwa kwa kipindi cha KTN, mnatesa sana, wape salamu zangu walimu studioni. Bila shaka wamepokea salamu. Je, hali ya nge, ngeli na ngali, matumizi mwanzo.
Naam. Ge, geli na ngali ni viunganishi vya ni vitenzi ambavyo ni vipashio vinavyotumiwa kuleta masharti fulani. Hivi kwamba ge inapotumika hutumika kuonyesha uwezekano fulani. Kwa mfano, ningesoma, ningepita. Pale msemaji ana nafasi. Wakati unaposema ningelisoma, Ningelipita ama ningalisoma, ningalipita.
Naam. Mhm.
Pale sasa dhana ambayo inajitokeza pale ni kwamba msemaji hakusoma na wakati huo huo hana nafasi.
Aha.
Kwa hivyo ile ya kwanza inaonyesha uwezekano, yaani masharti yanayowezekana, na ilhali ngeli ama ngali inaonyesha masharti yasiyowezekana.
Aha, nitarejea kwako. Naarifiwa kwamba tuna mtazamaji kwenye laini ya simu, bila shaka Kirimi Shadrack akiwa eneo la Kikuyu. Karibu kwenye kipindi cha Mwamba wa Lugha. Bwana Shadrack, natumai watupata. Kidogo natumai tutarejea kwake. Naam.
Naam, katika ukanushi wa ngeli na nge tunaambika kiambishi si katika kila nge. Manake nge imetumika mara mbili katika sentensi. Asingesoma, asingepita. Na sasa unapokanusha ni kuonyesha kwamba kitendo kimeshafanyika.
Naam.
Ukanushaji wa ngeli ama ngali ni ule ule wa kuambika kiambishi si. Asingelisoma, asingelipita, ama asingalisoma, asingalipita. Na sasa pia inaonyesha kwamba nafasi msomaji ni kama alisoma na akapita. Naam.
Aha, naarifiwa kwamba yu tayari kwenye laini ya simu Kirimi Shadrack. Kipindi ni Mwamba wa Lugha, natumai watupata.
Naam, nawapata vyema.
Naam.
Naam, hamjambo.
Hatujambo.
Nawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya pale, Bwana Geoffrey Mung'ou na wanajopo wenzako Bwana Mashira Birecho. Nashukuru
Hewala.
naam, nawapa mkono wa tahania kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Na pia ningependa kuchangia machache kwa yale ambao wamesema, hasa kuhusiana na hivi vitenzi visaidizi.
Naam.
Kwamba hivi vitenzi visaidizi kama jina lenyewe linavyoashiria ni kwamba vinasaidia, na ukweli ni kwamba vinasaidia vitenzi vikuu. Lakini kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka kuongezea kwamba hivi vitenzi visaidizi huwa vinapitia kile ambacho tunaita usarufishaji, yani grammatization, kwamba hivi vitenzi visaidizi huwa vinapoteza ile maana yake ya kileksia na kuchukua ile maana ya kisarufi. Kwa mfano, unaposema kwamba shule itakuja kufungwa, tunaona kwamba kile kitenzi kisaidizi itakuja hiki kitenzi kinapoteza ile maana yake ya kileksia, kwamba tunaposema shule itakuja kufungwa haionyeshi kwamba itafika wakati, ama haionyeshi kwamba shule itakuja. Hapana. Kwa hivyo ile maana yake ya kileksia inapotea na kuchukua maana ya kisarufi ambayo ni kusaidia kile kitenzi kikuu kuweza kukamilisha ama kuleta maana iliyo sawa.
Naam.
Alafu jambo jingine ni kwamba hivi vitenzi visaidizi ndivyo huwa vinabeba vile viambishi vya hali, viambishi vya njeo na viambishi vya kukanusha, kwamba vile vitenzi vikuu haviwezi vikachukua vile viambishi. Kwa hivyo tunaposema
Aha, jinsi alivyofafanua Mwalimu Steven, una jambo gani la ziada?
naam, labda jambo jingine ulikuwa umeongea kuhusu, nimesikia tu kiashiria kuhusiana na hii ya mamaye, mamake. Nilikuwa napendekeza kwamba tunapotumia hivi vining'inizi hivi ni vyema kutilia mkazo vile ama ile mizizi ya kuonyesha vile vimilikishi. Kwa mfano tunaposema baba, tunajua kuna baba hangu, kuna mzizi hangu, wingi etu, nafsi ya pili tuwe na ako, enu. Kwa hivyo tuchukue vile, tuhakikishe kwamba hivi, kwa mfano unapochukua baba na,
Kwa ufupi, wewe utasema mamake au mamaye kwa ufupi.
kwa hivyo tutasema mamake, mamangu, mametu, unaona? Kwa hivyo tuhakikishe kwamba ile mizizi tunaibakisha.
Aha.
Naam.
Methali nyingi za Kiswahili Bwana Mashira hutumia mamaye, babaye na kadhalika.
Mamaye. Naam.
Ufafanuzi wako ni gani?
Kwamba alivyosema nakubaliana na Shadrack kwamba tunaangalia ile mizizi ya vile vivumishi vimilikishi katika umoja, angu, ako, ake.
Mhm.
Sasa unaposema maanake, usemi maanaye, unasema maanake, maanake ule mzizi ni ke.
Mhm.
Katika methali tunasema kwamba kuna uhuru fulani katika methali, na ndio maana hata hufunzwa na ulimwengu.
Asiyefunzwa na mamaye Ehe.
Sasa ni kutokana na ule uhuru katika fasihi simulizi, kuna uhuru wa kiasi fulani, lugha inavunjwa kidogo.
Manake katika isim kwamba mama yake ukachukua ya na kisha ukachukua e ukawa na ye, kwa hivyo mamaye. Birecho Maina, baadhi ya wataalamu wanatoa ufafanuzi huo, utasemaje?
Yote mawili yapo yanatumika, na nadhani tunapozungumzia isim tunakuja kueleza namna wenyeji wanatumia lugha.
Naam.
Kwa hivyo kama wanasema mamake ni sawa, kama wanasema mamaye ni sawa.
Je, kwa lengo la kupita mitihani utamwambia nini mwanafunzi?
Nimwambie mamake linatumika sana, lakini bado atakwenda kwenye methali aone mamaye.
Kiisim je, gani sahihi?
Yote mawili ni sahihi kwa sababu isim hueleza namna wenyeji wanatumia lugha. Naam.
Nashukuru kwa hilo.
Naam.
Tukanushe swala hili la nge, ngeli na ngali. Natumai mwanzo tumeonyesha kwamba kitendo hakijafanyika na kuna hali fulani inayoonyesha kwamba hakuna uwezekano. Utatofautisha vipi?
Kuna hiyo ngee ambayo watu nasema inarejelea hasa wakati uliopo na kwamba kuna uwezekano, na ngali na ngeli ni kwamba vipasho hivyo vyarejelea wakati uliopita, lakini hakuna uwezekano wa vitendo hivyo kutendeka. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu, lakini kuna watu wanapinga hayo.
Naam.
Wengine wanasema kwamba ni vibadala, hivyo vyote ni vibadala ambavyo havirejelei wakati maalum, na kwa hivyo labda ni jambo ambalo litahitaji utafiti zaidi ndio tuwe na makubaliano.
Naam.
Lakini kuhusu kukanusha alikuwa amesema kuhusu si. Naam, tunatumia si baada ya nafsi, na kama kitenzi ni cha silabi moja tutaambisha ku, lakini pia tunatumia ha ambayo hutumiwa pamoja na kama.
Aha. Naam.
Naam, isipokuwa katika nafsi ya kwanza umoja ambapo hatutumii ha.
Aha. Kwa hivyo wewe unashikilia kwamba ha hutumiwa pia unapokanusha hali hizi.
Naam. Naam.
Natumaini waandishi wachache hutumia ha. Utasemaje Bwana Mashira?
Natumai unapotumia kama na wakati huo huo utumie,
Tupe mfano wa sentensi.
sitatoa manake mimi si mfuasi ama mrengo wa hiyo. Nilikuwa nataka kuonyesha udhaifu wa kutumia kama kisha ukanushe na ha, kwa sababu unaposema kama asingelisoma tayari ushasema asingelisoma, ushatoa masharti na tayari kiunganishi kama ni cha masharti.
Aha.
Kwa hivyo ni kama umetumia masharti mawili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo mimi napendekeza ama maoni yangu ni kwamba tunapotumia vile vipashio visiandamanishwe na kama.
Aha. Aha.
Naam. Japo kama alivyosema waandishi wengi waandishi fulani fulani wanatumia kama pamoja na
Kwa hivyo atakayetumia kama atakuwa na ulazima kutumia ha.
ha anapotumia kama.
Aha.
Na kama hutaitumia basi utatumia kile kiambishi si, kitakuwa tayari kisha kanusha. Naam.
Huyu anajiita Yasin Mula anasema kwamba Mwamba wa Lugha kipindi kizuri. Je, interview kwa Kiswahili tutasemaje? Tumesikia mahojiano, usahili, gani ni gani Bi Rachel Maina?
Mimi nitakwenda na mahojiano. Naam, nimelizoelea.
Aha, usahili je?
Usaili si mahojiano, maanake usaili ni ile hali ya kuuliza maswali kwa nia labda kama polisi wafanyavyo, lakini mahojiano nadhani ni neno mwafaka, manake lina ile taaluma ndani yake.
Aha.
Unapoingia katika interview si lazima uwe unalenga kuulizwa maswali tu kwa nia ya upelelezi, na sana sana majasusi ndio husaili.
Naam. Aha, wale mashushushu.
Naam.
Tukisonga mbele manake kipindi tunazo dakika 9 kukamilisha kipindi. Huyu anauliza kwamba je, dhima ya aunganifu kwenye mwalimu wa Kiswahili? Bwana Mashira, narejea kwako.
Naam, kiisimu kuna hali ambapo kipashio kimoja kinaweza kuwa na majukumu mawili.
Naam.
Ule uamilifu, tukizingatia kipashio kimuundo na kiuamilifu. Mwalimu wa Kiswahili pale unaona kuna wa. Ile a pale ni kihusishi, maana inahusisha mwalimu na Kiswahili labda. Sasa unapochukua wa Kiswahili, sasa ni sifa ya yule mwalimu.
Naam.
Sasa inakuwa pale ni kazi yake ni kuvumisha. Kwa hivyo pale kuna uamilifu wa kihusishi wa, Na kisha ukisema wa Kiswahili sasa inakuwa ni kivumishi.
Manake tuna matumizi ya a unganifu kuonesha umilikaji, gari la mwalimu, kuonesha labda cheo na kuorodhesha nafasi katika orodha pia, amekuwa wa pili na mengine.
Naam, hata pia kuorodhesha idadi, nafasi katika orodha ya. Naam.
Bi Rachel Maina, mwalimu wa Kiswahili.
Mwalimu wa Kiswahili itakuwa yarejelea hasa, labda niseme aina, lakini kidogo tu kwamba kutaweza kuwa na mwalimu wa lugha nyingine au wa somo jingine.
Aha.
Na kuongezea tu hiyo a unganifu ambayo ni kirai kihusishi, ni kivumishi alivyosema.
Naam.
Vile vile kinaweza kutumika kama kiwakilishi. Kwa mfano, la mwalimu limeondoka, kama ni gari la mwalimu. Na vile vile tunaweza kutumia kihusishi ama kirai kihusishi hicho kama kielezi.
Naam.
Naam.
Mwisho umati wa watu. Nikirejea kwako Bi Maina.
Umati wa watu bado ni kuvumisha.
Aha.
Lakini kwangu binafsi umati wa watu ni kurudia tu.
Aha.
Ni tautolojia. Hakuna haja ya kusema wa watu.
Umati wa watu tayari.
Unaposema umati tayari mo ndani dhana ya watu.
Ehe, ukisema shungi tayari unarejelea nywele, ukisema bunda unarejelea noti.
Isha. Naam.
Kwa hivyo nimepata bunda tosha badala ya bunda la noti, ama utasemaje?
Si? Neno umati ama kadamnasi.
Mbele ya kadamnasi.
Naam, tayari maana ambayo unaongezea, hakuna haja ya kurudia. Tunarudia kwa dhima fulani kama kusisitiza.
Naam.
Lakini iwapo umesema umati na tayari unaeleweka, ya nini basi kusema wa watu?
Hamna haja, manake hatuna umati wa ng'ombe wala fisi na kadhalika.
Naam. Naam.
Naambiwa kwamba tuna mtazamaji Dan Bobea, natumai Hasiani, kwenye line ya simu.
Halo,
Bobea, karibu kwenye kipindi hiki cha Mwamba wa Lugha.
nashukuru bingwa.
Naam.
Mimi mwanajopo labda nilistahili kuwa pale, lakini leo kidogo shughuli za hapa na pale tena.
Umeselelea wapi?
Shughuli kidogo nilitazamia kufika, lakini mengine nafikiri tutajadili baadaye.
Aha, una kauli gani? Manake kipindi kinafikia tamati.
Sasa mimi leo nataka nitupe kila mtu kando kabisa katika mambo ya nga ngeli ukanusho wake, na kwa sababu kipindi kinafikia labda tamati, tukishiriki wakati ujao tutaliwazia zaidi.
Naam.
Unaposema kwamba angalisoma kwa bidii angalipita mtihani, basi ukisema ukanushe kwa kusema kwamba asingalisoma kwa bidii asingalipita mtihani, je, utakuwa unakanusha kweli? Sasa naona kwamba inastahili kanusha labda upande mmoja tu kwamba angalisoma kwa bidii asingalipita mtihani, kwa sababu kukanusha ni kukataa. Lakini nasema kwamba haya yanahitaji sisi wataalam tuyawazie. Kwa mwanafunzi tutazidi kumwelekeza anavyoambiwa kwamba asingalisoma asingalipita, lakini hebu tuwazie kwa ndani na tujiulize maana ya kukanusha ni kufanya nini, ambako ni kukataa.
Kwa hivyo wewe unashikilia kwamba tunakanusha upande mmoja.
Naam.
Tumekupata. Una swala jingine?
La, ni hilo la kukanusha.
Tunashukuru kushiriki na bila shaka tutakutana kwenye vipindi vijavyo. Bi Rachel Maina, kwamba ukifika mweleze utakanusha pande zote mbili au upande mmoja unapolinganisha na kulinganua na swala hili la nge, ngali na kadhalika.
Kwa hakika maoni yake yanafanana na ya Babu.
Aha.
Babu mwaka 1992 anasema kwamba tunapaswa kukanusha upande mmoja, kwamba tunapokanusha vishazi vyote viwili ni kwamba hatukanushi hasa, kama tunarudia tu yale ambayo yalisemwa awali kabla ya kukanusha.
Naam. Aha.
Naam, kwa hivyo ni mambo ambayo yanapaswa kuangaziwa kwa sababu huwezi kumfunza mwanafunzi hivyo kwa hakika, kwa sababu akiandika hivyo kwenye mtihani atafeli na atakulaumu wewe, lakini ni swala la wataalamu waketi chini wakubaliane.
Naam.
Naam.
Alimpiga risasi mhalifu au alimpiga mhalifu risasi? Bwana Mashira.
Naam, nadhani hapo kuna kitenzi kirai ambacho kwa hakika vitenzi virai vinaruhusu ule mpangilio ambao sana sana ukubaliki, phrasal verbs.
Aha.
Alimpiga piga risasi ndicho kitenzi kirai. Kwa hivyo kwa kufuata kaida hiyo ni kwamba sentensi itakuwa alimpiga risasi mhalifu, kwa sababu huwezi tenganisha pale, hakuna dhana ya ambwa, huwezi ukatenganisha.
Aha. Alimpiga risasi. Bi Maina, natumai unaunga mkono, na iwapo unapinga kauli yako, na ukiongezea pale pale, mkosoaji mkuu au mkubwa?
Swala la alimpiga risasi mhalifu au alimpiga mhalifu risasi, mimi naona yote mawili yanaeleweka. Na dhima ya muundo wa lugha ni kuwasilisha maana. Kama
Kiisim je, manake sentensi lazima uchanganue. Uchanganuzi wake unakubalika ukiandika vyovyote vile.
Alimpiga risasi na alimpiga mhalifu. Naam, unaweza kuchanganua. Inaweza kuchanganuliwa hiyo sentensi.
Kwamba vyote viwili?
Sidhani vile huwezi ukatenga kile, huwezi ukatenga kitenzi kirai kama uweke nomino pale katikati ama kipashio kingine katikati. Sasa ni alimpiga risasi, maanake pale si dhana ya kile, si kitenzi elekezi ambacho kinahitaji ambwa pale, kile ni kitenzi kirai, phrasal verb.
Aha. Naam. Aha.
Yeah.
Natumai tutazamia kwa kina juma lijalo swala hili na lile jingine la viapati,
Naam.
vyupa. Mwanzo mtazamo wako, tuna vyupa pia? Manake mtu atashangaa mbona chupa vyupa, chama vyama, inakuwaje chupa tukawa na chupa katika wingi?
Naam, sidhani kuna hali kama hivyo, ila inatumika katika labda mashairi. Mi mtazamo wangu ni kwamba ile ni mofimu huru, na mofimu huru kwa kawaida hauchukui viambishi vyovyote.
Aha.
Kwa hivyo chupa ni chupa. Maanake asili yake yale ni maneno yaliyoigizwa katika lugha ya Kiswahili.
Je, wanaosema vyapati
Vyapati katika lugha zungumzwa wanaitumia hasa, si sawa, si sanifu, maanake ile ni mofimu huru, chupa.
lakini si sawa? Aha. Natumai tutazamia juma lijalo kwa kina zaidi. Bi Maina, ni sawa ama si sawa?
Nasema
Vyupa, vyapati.
si sawa, kama alivyosema ni mofimu huru.
Aha.
Chapati limekopwa likaja hivyo.
Aha.
Kwa hivyo labda kwa sababu kikaida tu maneno mengi ambayo ama nomino nyingi zinazoanza na cha huingizwa katika ngeli ya kivi.
Natumai tutatoa maelezo kwa kina Jumamosi ijayo.
Naam.
Mtazamaji, kimekuwa kipindi cha Mwamba wa Lugha.
Naam.
Shukran kwa watazamaji wote waliopiga simu na wanafunzi kutoka Kiserian ambao wamekuwa Faith Mwangi, Cynthia Bulibu na Josephine Kwamboka, na mwalimu wao bila shaka ni Lios, iwapo sijekosea, na wataalam studioni Bi Recho Maina pamoja na Steven Mashira. Nimekuwa mwelekezi na pia nahodha wa kipindi hiki Geoffrey Mung'ou. Jumamosi ijayo tutakuwa na Indindi, Bi Recho Maina bila shaka na Mashira. Natumai utarejea kwenye kipindi hiki nikisema kwamba kuonana ni majaliwa na siku zote kwamba akiba ni mbii, ingawa ekumbi, siku ya kivumbi yatia motoni.